Jina mimi naitwa Anna Peter. Mimi ni mkurugenzi wa Anna Collection, brand inayojishughulisha kuhusu ushonaji wa nguo na pia ni mkurugenzi wa chuo cha ushonaji kinaitwa Institute of Fashion and Technology. Hapana, kilichofanyika sio graduation, ila ilikuwa ni project presentation kwamba wanafunzi wetu wamefanya kazi zao na wanatuonyesha ndani ya hiyo miezi mitatu tangu wafika hapa chuoni wameweza kufanya kitu gani, ndicho walichokuwa wanafanya.
Matokeo umeona vipi sasa?
Matokeo ni mazuri kama ulivyoona kwamba wanafunzi wameweza kufanya kazi nzuri sana na zimeonekana, kwa sababu kumpokea mwanafunzi ambaye anakuwa hajui kabisa jinsi ya kushona, unamfundisha, unamtrain from the beginning, anaweza kuendesha cherehani, anaweza kufanya stitching, anaweza kukata nguo, hatimaye anaweza kushona kama ulivyoona kazi zao. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri.
Chuo cha Institute of Fashion and Technology kimeanza lini labda?
Chuo cha Institute of Fashion Technology kilianza mwaka jana 2020 January ndio tuliweza kuanzisha hiki chuo cha Institute of Fashion and Technology, na tunatoa short courses kwa miezi mitatu mitatu, kwamba tunaadmit wanafunzi baada ya miezi mitatu. Na fani kuu kama core subject ni ushonaji. Tunafundisha ushonaji, tunapokea wanafunzi ambao hawawezi kabisa kushona, hawajui kabisa kushona, lakini tuna train wanaweza hatimaye wanaweza kushona na wanaweza wakaja wakawa mafundi wazuri na designers wazuri zaidi.
So far mpaka sasa hivi kuna wanafunzi kama wangapi wameshatoka chini ya Institute of Fashion and Technology?
Okay, so far Institute of Fashion and Technology imetoa wanafunzi wengi. Mkuu wa chuo ataielezea ili in detail zaidi, kwa sababu anasema great things in business are not done by one person. Mimi niko partnership na mwenzangu ambaye ni mkurugenzi wa KPC Fashion Point na pia ni mkuu wa chuo hiki cha Institute of Fashion and Technology, kwa hiyo ataweza kuelezea in detail zaidi. Karibu.
Karibu sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Uko poa?
Niko fresh.
Kwa jina si unaitwa nani labda?
Majina naitwa Alphonse Kirima, ni mkurugenzi na mkuu wa chuo cha Institute of Fashion and Technology, lakini pia ni mkurugenzi wa KPC Bespoke. Naam.
Hongereni sana kwa hatua hii ambayo umeipiga leo.
Asante sana, tunashukuru.
Kama mkuu wa chuo, tulimuuliza swali kidogo hapa mkurugenzi kuhusiana na idadi labda ya wanafunzi ambao tayari wameshatoka hapa. Unaweza kutuambia labda kwa ufupi kuona outcomes za chuo chenu ni nini hasa?
So far chuo hiki tumeanza mwaka jana na mpaka sasa hivi tumeshatoa batch 4 ambazo zimegraduate. Batch ya mwisho imegraduate, ya 4 imegraduate leo. Lakini katika hizo batch tumetoa wanafunzi takriban 90 graduates ambao tayari wameshaenda sokoni, na sasa hivi tuko na intake nyingine April ambayo inaanza wiki ijayo, na baada ya hapo tutakuwa na intake nyingine mwezi wa 8. Naam.
Kwa kila intake chuoni kinapokea wanafunzi wangapi?
Tunaenda tunakuwa. Tulipoanza tulikuwa na wanafunzi 12 mwaka jana, tukaenda batch ya pili tukapata 18, tukaenda batch iliyofuata tukapata 22. Batch hii inaondoka tulikuwa na wanafunzi 38. Kwa hiyo tunaenda tunakuwa siku hadi siku.
Kuna mwingine anatamani kuja chuoni kwenu kujifunza, yuko nje labda ya Dar es Salaam, pengine labda chuo hiki kinapokea wanafunzi Dar es Salaam peke yake, au pia hata kama mtu anatoka mbali na Dar es Salaam anaweza kujifunza?
Hapana, hiki chuo tuna hosteli sasa hivi kwamba wanafunzi ambao wako mikoani wanatamani kutimiza ndoto yao kupitia chuo chetu, tumewaanzishia huduma ya hosteli. Kwa hiyo tuna wanafunzi ambao katika bachi inaondoka walikuwa wanaishi hostel, na katika hii bachi iliyoingia ya April pia tuna wanafunzi ambao wameshafika wako hostel. Kwa hiyo kwa watu walioko mikoani wasiogope kuja, kwa sababu tuna hostel ya kuhudumia watu wanaotoka mikoani pia.
Okay.
Naam.
So far labda mtu anataka kuwapata, anaweza kuwapata vipi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia mawasiliano kwa ujumla?
Mtandao wa kijamii tunapatikana kwa jina la IFT Tanzania, IFT_Tanzania, hapo ni Instagram, IFT_Tanzania. Na Facebook tunapatikana kwa IFT_TZ. Email address ni ifttanzania@gmail.com, ifttanzania@gmail.com. Ndio mawasiliano ambayo tunapatikana.
Okay, shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Katika shughuli hii ya student presentation ambapo imefanyika hapa kwenye chuo cha Institute of Fashion and Technology, kumejawa pia na watu ambao wamekuwa wakifanya masuala ya fashion hasa kwenye upande wa ushonaji, si ndio? Wakongwe hao tunawaita pia. Na moja kati ya wakongwe ambao niko nao ni huyu hapa dadangu mbele, atajitambulisha mwenyewe, utamfahamu zaidi. Habari yako sister?
Salama, niko poa sana.
Salama kabisa. Furaha leo. Kwa jina labda unaitwa nani?
Mimi naitwa Susan Kisinini, ni mkurugenzi wa VK Designs na VK shule ya ushonaji. Yeah.
Mmekuwa na hii cooperation ambayo naamini kwenye biashara zingine unaweza kukuta ni nadra, yani yeye anafanya shughuli ya ushonaji na chuo chake, lakini pia unafanya shughuli za ushonaji na mmekuwa marafiki, mnatembeleana kwenye event kama hizi ambazo ni mafanikio pia kwa mwenzako. Nataka kufahamu hii bondi kati yako na Ana iko vipi?
Kwanza mimi na Ana kilichotufanya tukafahamiana, tunakuwa pamoja mpaka leo ni kazi yetu ya ushonaji. Tumeanza kwenye ushonaji. Lakini kama haitoshi pia kupitia Ana na mimi nimeweza kufikia ndoto yangu ya kuwa na shule ya ushonaji pia. Kikubwa ambacho kipo kati yetu ni kwamba tunaamini kufanikiwa kwa mwingine ni kufanikiwa kwako wewe. Lakini pia ni furaha mwingine akifikia kwenye ndoto yake inakuwa ni furaha kwa mwingine. Lakini pia ni tabia ya watu ambao wanapenda mafanikio. Ana anashona, mimi nashona. Yuko na sehemu ya area yake ya kushona, niko na area yangu ya kushona. Kuna sehemu nyingine ambazo tunakuwa tunashona nguo sawa, lakini bado yuko na wateja wake, niko na wateja wangu. Business wise tuko na kama ni competitors, lakini hatuna chuki kati yetu. Yaani tunapeana hamasa. Yeye akifanya kazi nzuri mimi napata hamasa. Na mara nyingine tunaelekezana. Mimi nikifanya kazi nzuri yeye anapata hamasa.
Hello, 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 hello.
Kwa hiyo
Jamani, kwa wanafunzi wetu kuanzia darasa la beginner,
niseme ni tabia ya watu wanaopenda maendeleo, wanaopenda mafanikio. Yes.
Kwa kile ambacho kimefanyika hapa, una neno gani pia na umeonaje?
intermediate na master class, tafadhali, hii ni muda wa kupiga picha ya mtu mmoja mmoja.
Kwanza kiukweli ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana sana.
Kwa hiyo karibu kwenye green carpet upigwe picha kabla hili zoezi la picha halijastopishwa.
Hiki chuo ni chuo kwangu mimi naweza nikasema ni chuo cha kwanza ambacho kinatoa elimu ya ushonaji kwa namna kinatoa mpaka sasa.
Sogea upige picha ya baadhi ya vijana tafadhali. Ni zoezi la kupiga picha ya mtu mmoja mmoja. Tafadhali karibu kwenye green carpet uweze kupigwa picha kabla zoezi halijatimishwa.
Kusoma ushonaji, naamini kuna watu wengi sana ambao wamewahi kupitia kwenye vyuo vya ushonaji au wamewahi kupitia sehemu kadhaa kwenye ushonaji, lakini kwa chuo hiki kimekuwa ni mwanzo wa kujifunza ushonaji kwa namna ya kisasa, kwa namna ya kisasa. Na kiukweli kumekuwa na ubunifu mwingi kwenye hii elimu. Inaipa wadhifa elimu ya ushonaji, inaipa wadhifa elimu ya ushonaji, na kuna wengi sana ambao tunajifunza kupitia chuo hiki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, ni chuo kikubwa sana, kizuri sana. Naiona nakiona kichuo mbeleni kikiwa ni kikubwa sana, kikifanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo ni nzuri. Mimi ninafurahia zaidi pia ikiwa ni vijana wadogo sana wakiwa wameweza kuthubutu kuanza kuiishi ndoto yao, kwa sababu naamini ndoto yao si kufika hapa. Walipoanza hawakuanza hapa, wako bado na hatua wanaendelea. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ninafurahi kwa ajili yao.